Swala nyeti hili. Maelfu ya wakazi kutoka kaunti sita za ukanda wa Pwani wamekongamana hii leo katika bustani ya Mama Ngina jijini Mombasa kukaribisha shirika jipya linalonuia kutoa suluhu na kujaza pengo ambalo limesababishwa na serikali ya Marekani kuondoa msaada wa baadhi ya miradi katika mataifa ya Afrika, hasa katika sekta ya afya. Shirika hilo Skyworth Capital Group linalenga kusaidia katika sekta ya afya, kukabiliana na mihadarati, suala la ukosefu wa ajira miongoni mwa masuala mengine. Tobias Chanji anaarifu.
Japo Ijumaa ni siku ya kazi, maelfu ya wakazi kutoka ukanda wa pwani walijitokeza katika bustani ya Mama Ngina kuanza safari mpya baada ya kulalama kwamba hatua ya Marekani ya kuondoa ufadhili imewaacha pabaya.
Leo tumekutana hapa ili tuweze kuflag off hii program ianze, na tuna cover about 30 piloting counties.
And we are to cover the 47 counties. We are seeing people to be having hope, the hope they have been waiting. It is today. They were very patient, and we are saying thank you to our people.
Katika hali ya kutenga kazi katika vijana itakuwa kwamba na afueni kuu.
Wadau hao wanasema kwamba matatizo ya Kenya yanafaa kutatuliwa nchini. Skyworth Capital Group ni shirika litakalotanua mbawa zake katika kaunti zote 47 nchini na bara zima la Afrika, na limeanzishwa kushughulikia masuala ya afya, kupigana na umaskini, mihadarati na kuwezesha usawa wa elimu.
We are coming in as a supplementary to the government programs, in particularly this time that there are gaps left by our donors and the other big nations like the American Republic that have cut their funding to Kenya, especially in health. We are there to give a supplementary, fill that supplementary gaps that are there and support the government programs, both at the national and the county levels.
Hata hivyo pia tunapenda kusema kwa miaka mingi tumekuwa na Wakenya ambao wengine walifutwa kazi, vijana wetu waliosoma na hata wamama kwa wazee ambao kwamba waliamini Mwenyezi Mungu atafungua njia wakapata riziki.
Akiwa Mombasa mnamo Jumatatu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta